Kwa muda mrefu tarafa ya Kaskazini katika kijiji cha Ndagoni, kata ya Ndagoni, walikuwa wanakumbana na adha kubwa wanafunzi wanaomaliza shule ya msingi kutembea masafa marefu wanaotoka kata ya Ndagoni kufuata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Baleni. Lakini kwa mwaka 2023 shule ya sekondari ya Ndagoni ambayo inafahamika kwa jina la Kidawendui ilifunguliwa rasmi shule hiyo na sasa ina wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha kwanza. Tumefika shule ya sekondari ya Kidawendui na kukutana na baadhi ya wanafunzi, wametoa shukurani zao za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kujenga shule hiyo na kuahidi watalipa mema kwa kufanya vizuri katika mitihani yao na kuongoza kiwilaya hata kitaifa pia, na kueleza baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo, huku wakiomba uongozi wa halmashauri ya wilaya Mafia kuwapatia mwalimu wa kike ili awasaidie wanafunzi wa kike katika changamoto wanazokumbana nazo. Angalia Haswa TV.
Ahmad Bakari ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kidawendui. Awali ya yote ya kwanza kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule hii na kuondoa umbali wa kutoka sehemu moja kwenda kufuata shule sehemu nyingine. Shukrani yetu ya kwanza kwamba tunamshukuru kwa ujenzi kukamilika, na mwaka huu wanaingia wengine kidato cha kwanza, na chengine kwamba tunamwahidi katika wilaya yetu hii shule ambayo inasumbua sana yani kitaaluma ni Jibondo. Tunamwahidi kuwa katika mitihani ya form 2 tunahakikisha kwamba sie ndio tutakuwa wa kwanza, Jibondo watafuata. Shule kujengwa changamoto zilikuwa nyingi, hasa umbali. Kwa mfano watoto wanaotoka kijiji cha Mshonzini kuitafuta Baleni ni umbali mrefu, wengine wanaotoka Tumbuju kwenda Baleni ni umbali mrefu. Kwa kutuletea shule hii imeondoa umbali hasa kwa watoto wanaokaa Tumbuju na watoto wanaokaa kijiji cha Mshonzini. Pia tunamuomba rais wetu atusaidie tupate mabweni kwa jinsia zote, wanafunzi wasichana na wavulana.
Awali yoyote hatuna budi kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule ya mzuri Mafia mzima, hakuna kama hii shule ya sekondari Kidawendui. Na sisi tunamwahidi kwamba tutasoma kwa bidii, tutamuonesha kwamba hajakosea kujenga shule katika eneo letu. Changamoto za mwanzo yalikuwa mazingira ni machafu, lakini tunashukuru tumepambana. Shule sasa hivi inaonekana, mazingira yanavutia. Tulikuwa hatuna walimu, sasa hivi walimu wapo wanafundisha vizuri. Hakuna changamoto hata moja kwa upande wa walimu wetu, wanatulea.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwaka mpya, na namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule mzuri na kutuondolea changamoto. Hapa changamoto zilizokuwepo wakati wa uanzishi tulikuwa na mwalimu mmoja, lakini Rais wetu Samia Suluhu Hassan akatuongezea walimu, tukawa tunakaa kwenye kiti kimoja watu watatu, lakini tunamshukuru Samia akajua kwamba kuna wanafunzi wake wanapata tabu katika shule ya sekondari Kidawendui, akatupa viti, tukawa tuna uhaba wa vitabu, alafu wanafunzi ni wengi. Rais Samia pia akajua kwamba sisi tuna upungufu wa vitabu, akatuletea na vitabu. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru na ninachoahidi kwamba walimu wanatulea na sisi tutajaribu kulipa fadhila, kwa sababu hapa shule sisi ndo shule ya kwanza yani sisi ni shule mpya na tunategemea sisi ndo tutainua kata yetu ya Ndagoni, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata umbali mrefu, tunapata changamoto, wengine wanatoka kule Mshomzini mpaka Baleni mbali, lakini sisi tutalipa fadhila kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule hii.
Asante.
Namshukuru pia Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia shule nzuri, majengo mazuri yanavutia. Changamoto zilizokuwepo, hakuna chakula, vitabu vipo kidogo. Yangu ni hayo.
Naitwa Hadija Makungu, nasoma form 2 katika shule ya sekondari Kidawendui. Tunashukuru kwa kutupatia shule, tulikuwa tunatoka mbali na kwenda kutafuta shule ya sekondari Baleni. Lakini pia ombi letu tunaomba walimu wanawake. Katika shule yetu hana walimu wanawake, walimu wote wa kiume.